Kwanza tabia hii toka lini umeanza?
Nimefanyaje?
Hii tabia ya kuniacha ndani, ya kuondoka bila kuniambia umeanza lini?
Hapana mume. Nimeona umerudi usiku. Bora niwahi gengeni ili niwahi kupika.
Ndio ungeniambia sasa mume wangu, mimi naondoka. Ina maana kama wangekuja watu kuja kukuuliza hapa, eh? Mimi ningesemaje? Ningewaambiaje watu?
Basi nisamehe.
Ah, we mke wangu mkubwa sasa mimi sitaki kunichanganya changanya, eh? Sitaki, nakwambia kabisa bwana.
Mimi sikutaka kukuamsha, lakini mimi nilijua ninachofanya ni kitu kimoja kizuri, mume wangu upumzike, mimi niwahi gengeni.
Ah. Sio tena saa hizi ninakaribia kuondoka duniani, univuruge vuruge mimi niondoke na kinyongo, sitaki, nakwambia kabisa.
Hilo ndio lolibakisha. Ndio maneno yote yamekutoka, ulikuwa unataka kufika hapo. Haya.
Haki yangu lakini.
Twende ndani.
Ndani tena kuna nini?
Twende. Ndani kuna nini vipi? Ulipokuwa unatoka. Njoo kwanza nini?
Unacheka kitu gani? Unafikiri ulivyonifanyia umenifanyia mazuri? Mimi sijafurahishwa.
Wiga. Wiga vipi?
Ah, safi. Kwema.
Kwema, nipe ripoti.
Salama bwana.
Habari za kwako?
Bwana salama, si salama. Ndio.
Familia inasemaje?
Hawajambo hivyo hivyo bwana.
Lete mpya.
Pia nayo bwana, nimekuja ndugu yangu nistiri, hali yangu ngumu. Nikaona nije kwa swaiba wangu uje uniokoe siku ya leo, hali imekuwa dhofuri hali.
Kwa hilo hali na tabu. Shemeji yako yumo ndani anakorofisha. Twende tukale chakula, tukishaondoke kwako kuna tabu gani bwana?
Mimi nikishakula hapa, sawa? Kule nyumbani. Eh? Nataka uniazime bwana wale wakimbizi hawa wawili, wakimbizi wawili unipe.
Wakimbizi?
Ukisikia wakimbizi ujue Msimbazi Sports Club.
Una maana 20,000.
Kwanza unajua maana wakimbizi?
Nini sijui.
Wakimbizi Msimbazi waliokimbia. Sasa nataka wawili.
Mbona unaleta mambo ya utani tena?
Sikia wakimbizi ujue Msimbazi Sports Club.
Mbona kila kitu wewe unaleta utani?
Sasa kumbe wewe si ndio uliokimbia bwana? Kwa hiyo nisaidie hapo ndugu yangu.
Mimi mfukoni mwangu.
ende
Na wakimbizi hawa au kama uliosema wawili.
Ndio.
Lakini ukiona Jumatatu tuta. Mimi wakimbizi wangu nawataka.
Basi fanya mpango niondoke bwana, maana yake wakati.
Yaani ndo yani kama umeiona vile.
Alhamdulillah. Basi haya ndugu yangu, ndio ninapokuombea kwa Mungu uishi maisha marefu.
Sasa
kama kufa nianze kufa mimi, alafu ndio ufe wewe.
Hata mimi nitapata tabu.
Mimi ndio nitapata tabu ukifa wewe. Hivyo hivyo.
Basi sawa bwana, wewe fanya hivyo, mimi ngoja kuna jambo niliweke sawa.
Haya bwana.
Eh? Sawa pamoja.
Haina tabu. Mwambie mwanao.
Nimwambie nini?
Oa. Shafika pa kuoa, mwambie sasa.
Wewe ndio akumwambia. Maana ungeataka hayo, tungeanza kuongea mimi na wewe.
Mimi simwambie, nyinyi ndio mnasema nani kama mama? Manake maamuzi yote mnayo nyinyi sasa hivi. Sasa na ili umwambie mwanao.
Tukae mimi na wewe kwanza tulijadili, je, mtoto wetu hapa alipofikia wa kuwa na mke. Lakini wewe umwambie mwanao. Mimi mwanangu peke yangu huyu.
Baba. Mbona kama tumepia mwambie kuna kitu kinachoendelea. Eti. Mama.
Mwambie wewe.
Bwana mkubwa.
Naam baba.
Sasa hivi unatakiwa uoe.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa kuhusu kuoa.
Sio maisha tena ya kudangadanga tu. Nataka hapa sisi tupate mkamwana, tupeleke pesa mahali, twende tukaoe, ulete mke hapa. Mke yupo kishapatikana, yuko mtoto muthribu kabisa, mtoto wa rafiki yangu. Sawa.
Lakini kuhusu mwanamke ambao umemtafuta wewe, mimi sina ridhaa naye. Yupo mwanamke nampenda naye ananipenda.
Mume wangu, wewe ukamtafutie mchumba mwanao. Sasa hivi hayo mambo yamepitwa na wakati. Atamtafuta mwenyewe mwanamke amlete hapa ndani. Jamani, huyu mimi ndo nataka kumuoa, lakini sio ukamchagulie wewe. Na yoyote atakayemleta hapa ndani, sisi kwetu mkwe au mama.
Nasema hivi, na mimi hayo mambo hayo siyataki. Huyu hawezi kuchagua mke, huyu atachagua mke kwa sababu zake tu, pengine ana sura nzuri, sijui ana kitu gani, sijui ana nini, lakini sio anaweza kuchagua mwanamke wa maana kabisa akamleta hapa huyo. Hao vijana siku hizi hawachagui wanawake wazuri hao bana, wanajua.
Baba, naomba unisikize kwa makini mzee wangu. Hizo zama za kutafuta wanawake zimepitwa na wakati. Aliyakuwa mimi najitambua, najielewa. Wewe utafute mwanamke mzee wangu. Samani yule unataka nakukosea. Mama unatafutiwa wewe.
Walikuwepo wakati huo na muoe mamako.
Na ndio maana
Usilete mambo ya kijinga, nakwambia kabisa.
Hayo ni mawazo yako wewe, sio yangu mimi. Mama, nawe unasemaje kuhusu swala kama baba?
Siko pamoja na babako kwa hili. Sasa hivi hizo zana za miaka ya nyuma imepita. Sasa hivi mtu mwanamke unamtafuta mwenyewe.
Nasema hivi, mimi hapa ndio mwenyewe na mimi ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Lazima umuoe mwanamke huyo.
Hata kama ilikuwa zama zenu, sio sisi. Mimi nasema baba, huyo mwanamke umwambie wewe, mimi simtaki. Ni mwanamke nampenda mwenyewe.
Na yote unataka wewe.
Wala si hataki mimi, unayataka wewe.
Ninachokwambia hivyo hivyo, wewe ndio unayotaka mambo haya.
Wewe ndio unayoyataka. Utamlazimishaje mwanamke akumtaka wewe?
Sio kumlazimisha. Sawa.
Ataleta mwanamke anayemtaka mwenyewe.
Sawa. Na siku hizi unakuwa jeuri namna hiyo kwa sababu gani?
Sio nakuwa jeuri, usichukue ile mambo ya nyuma yamepita.
Basi hapa katika mji huu haya mambo bado yanaendelea, kwa sababu mimi vile vile bado mtu wa zamani, sio mtu wa sasa hivi. Ninachokwambia ndio hivyo hivyo.
Atafute mwenyewe.
Sio nyumba hii ninachokwambia.
Humu ndani atamleta, atafute mwenyewe.
Au amleti.
Wewe nenda sasa kujistaki.
Basi unachoniuzimia ndio hivyo hivyo ghadhabu yako. Hii kuondoka unakwenda wapi sasa? Ah. Unaanza hivyo nataka sababu usiku mimi.
Naam.
Ndani kuna shida kidogo.
Tatizo gani?
Chumvi hamna. Na hata mafuta yaliyokuwepo ya kula hayatoshi.
Na leo mama, mimi sina kitu. Yaani nimekaa hapa hata mia.
Du. Sasa tunafanyaje babangu? Na tayari nimeshawasha jiko.
Sawa. Kuna kitu hapa nimekumbuka. Kwa yule mzee mkutano pale, si unapajua? Nyumbani kwake.
Ndio.
Na akiba yangu pale. Nenda kachukue.
Kwa hiyo nikimwambia tu hivyo ataelewa mzigo gani baba?
Anaelewa, hana tabu. Na akikupa sasa. Kwa hiyo wewe tumia matumizi yako yote. Kinachobakia utaniletea.
Nisipokuletea nitanunua na vocha basi baba.
Hamna tabu, si mwanangu bwana. Chukua tu, haina shida yoyote.
Haya, nakuja sasa hivi baba.
Haya haya.
Mke yupo kishapatikana, yuko mtoto muthribu kabisa, mtoto wa rafiki yangu. Sawa.
Mume wangu, wewe ukamtafutie mchumba mwanao sasa hivi, hayo mambo yamepitwa na wakati. Atamtafuta mwenyewe mwanamke amlete hapa ndani. Jamani, huyu mimi ndo nataka kumuoa, lakini sio ukamchagulie wewe. Na yoyote atakayemleta hapa ndani, sisi kwetu mkwe au mama.
Kante, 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 Kante. Vipi ndugu yangu? Mbona kama hivi unainama na majonzi kama mtu aliofiwa, tatizo nini rafiki yangu?
Fresh. Baba.
Mimi na babako hatushachoka. Yaani na babako hamshii mizozo. Tatizo nini tena leo?
Kaa chini nikuelekeze. Kwanza ananiforce mimi nioe. Sawa, yupo sahihi. Lakini cha ajabu ambacho mimi kinachoniumiza, unitafutie mwanamke.
Mtihani ndugu yangu.
Hivi mimi alafu ningemwambiaje?
Haya mzee wako sijui upoje rafiki yangu. Mbona analeta mambo ya kizamani, mambo ya kale. Yaani analeta mambo ya Nyerere sasa wakati tupo zama za mama hizi. Eh? Na mambo sio kutafuta na mchumba. Sasa mchumba unamchukua unambeba unampeleka nyumbani kwenye wazazi, mimi mchumba wangu huyu. Nakubaliana mnaoana. Hizo zama za kitambo ule mzee wako unazingua.
Wewe acha rafiki yangu. Na mwenyewe unajua fika kabisa kuhusu mimi mapenzi yetu mimi na Love. Tushapanga mipango mingi mimi na Love kuoana. Leo hii nimwambie bwana baba anatafuta mwanamke basi. Hivi unaweza tanielewa Love?
Ah, kuelewa. Alafu kumjua mimi. Ndugu yangu, Kante una mtihani.
Mkubwa.
Tena mtihani mzito. Hapo hata cha kushauri mimi sikioni kwa yule mzee wako. Mimi namjua yule mzee wako mkorofi.
Mama amesema yeye mwache mtoto wetu atafute mwanamke wa sahihi mwenyewe, sio kutafuta mwanamke. Hicho kidogo kwa upande wangu naona kiko sahihi, kwa hiyo yaani naweza nikaishi na Love kwa upendo na dhati kabisa kwa upande mwingine. Anasema mtoto wangu atatafuta mwanamke anamtaka yeye mwenyewe. Hicho ndio mimi na mshukuru. Kasema kitu ambacho kiko sahihi kabisa katika upande wake, katika upande wake. Mambo kutafuta wanawake haya na wakati.
Hapo hata cha kushauri mimi sikioni kwa yule mzee wako. Mimi namjua yule mzee wako mkorofi. Ina ile swala la kumwambia.
Love mimi sijamwambia. Na usini kwamba chochote shemeji yako Love kuhusu masuala ya nyumbani.
Ah, siwezi kumwambia. Siwezi kumwambia, namjua moyo wake ule. Siwezi kumwambia ndugu yangu Kante.
Basi sawa, ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi naelekea zangu jikate hapo mwanangu Kongowe hapo. Na mazingira yangu na kuyachukua hapo nimeacha narudi. Sema nini?
Basi tupite hivyo tofauti.
Tutasomana. Ingie hivi msindikize kidogo.
Yeah.
Poa, je, msupport kidogo.
Hodi mama.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari za hapa mama?
Nzuri tu za nyumbani.
Nzuri.
Karibu.
Asante mama. Samahani.
Bila samahani.
Mimi nimetumwa na baba. Kaniambia kuna mzigo nije kuchukua hapa kwako.
Baba Kante. Baba Kante.
Basi na wewe tena. Nilikwambia leo nikupikia ndani huku.
Kuna mgeni.
Habari baba.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba. Kwema.
Sasa baba. Mimi baba amenituma. Ameniambia kuna mzigo nije kupata hapa kwako.
Bana yule naye. Hey. Ahadi yake hataki izidi hata siku moja. Siku hiyo hiyo ndio hiyo hiyo tu. Ai. Hey. Haya. Mwambie asante bwana.
Asante.
Nashukuru manake siku hiyo nilikuwa na shida. Amenisaidia sana. Alhamdulillah.
Asante baba.
Haya, asante.
Haya, mimi natoka.
Haya. Umemwona mwanamke yule? Yule ndio Dayram, ndio mkweo mtarajiwa yule.
Matatizo gani? Nimekwambia mtoto muache atafute mwenyewe. Umenisikia? Muache atafute mwenyewe. Umekazana mwanamke mzuri, mwanamke mwema, mwanamke nini, yote anakujaje hapa? Mimi sitaki.
Yule ndio atakayemuoa. Ninachokwambia ndio hivyo hivyo. Yule ndio mwanamke wa kuja kukaa nyumba hii, sio mwingine.
Na mimi nakwambiaje, humu ndani haingii.
Lakini hapa mimi hamniwezi. Sawa? Yule ndiye atakayekuja mji huu kuja kukaa hapa aniletee wajukuu, sio mwanamke mwingine.
Mimi ndio mamake. Hapa ndani haingii aslan.